Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya TUBUNI NA KUIAMINI INJILI. Karibu sana katika tafakari ya leo. Wacha nikusalimu kabla hatujaenda kuanza. Amani ya Mwenyezi Mungu, neema na baraka zake ziwe pamoja nawe. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ama baada ya salamu, basi nijitambulishe mimi ambaye naenda kuongoza katika mada ya leo. Ninaitwa mtumishi wa Mungu Paul Anthony mjukuu wa Marosha. Mada ya leo ambayo tutakuwa nayo, ni kuombe sana unifuatilie, maana itakusaidia kuepukana na uongo wa siku hizi za mwisho, na pia itakusaidia kuweza kufahamu walimu wa uongo ambao wapo. Nitatumia vitabu mbalimbali kuthibitisha. Lakini mada ya leo niko na swali ambalo lina uvumi mkubwa sana leo katika ulimwengu wa kidini. Utakutana na watu leo wanasema hivi, Mwenyezi Mungu aliteremsha vitabu vinne peke yake. Na mimi naweka hili swali kwako kwamba je, ni kweli Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha vitabu vinne peke yake? Ni kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha vitabu vinne peke yake? Niulize, nichukue hili swali ambalo sasa nimeshakwambia hapo kwamba hili swali linahitaji majibu. Hili swali linahitaji majibu. Na majibu yake tutayapata wapi? Wacha nisome Biblia aya ya kwanza. Kitabu cha Isaya 34 aya 16 inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Kwa hiyo jambo la kwanza Biblia inaniambia nitafute ndani ya Biblia na nisome. Nitapata majibu ya hilo swali. Lakini pia Qur'ani inaniambia nini? Qur'ani hii tafsiri ya Sheikh Abdallah Saleh Farsy sura yake ya 42 aya 10 inasema nini? Nifuatilie hapo tuweze kujua tutasoma nini ili kuweza kupata majibu ya swali letu. Qur'ani 42 aya ya 10 inasema maneno yafuatayo. 42:10 inasema hivi: na mkitilafiana katika jambo lolote, rejeleni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume, kwani hukumu yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Huyo Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu ninayemtegemea na kwake nitarejea. Wacha nisome fafanuzi yake au sababu nuzulu. Haya tunaambiwa kila siku na kusikia hakuna, kuwa ikitokea hitilafu baina ya watu kuwa hili linafaa au halifai, itazamwe Mwenyezi Mungu amesema nini au Mtume amesema nini, lifuatwe hilo la Mwenyezi Mungu ikiwa liko, au la Mtume ikiwa hapana la Mwenyezi Mungu. Ikiwa yote hapana, hata kwa ishara tu, litazamwe lipi linaloelekea zaidi. Qur'ani inaniambia pia nisome kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa mujibu wa Qur'ani inamaanisha Qur'ani hii kitabu cha Mwenyezi Mungu, na nisome hadithi za Mtume. Kwa hiyo nitasoma vitabu vitatu, nitatumia vitu vitatu. Nitasoma Biblia, nitasoma Qur'ani, nitasoma hadithi za Mtume, vitabu vitatu. Lakini swali langu liko pale pale, twende nalo mpenzi mtazamaji, kwamba je, ni kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha vitabu vinne peke yake? Wacha tuanze. Wakimaanisha hivi, hawa watu ambao wanaamini hivi wanamaanisha hivi: kuna kitabu ambacho kiliteremshwa cha kwanza kinaitwa Taurati, alipewa Nabii Musa. Cha pili kinaitwa Zaburi, alipewa Nabii Daudi. Cha tatu kinaitwa Injili, alipewa nani? Nabii Isa. Cha nne kinaitwa Qur'ani, alipewa nani? Alipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vitabu vinne. Sasa kwanza haya madai ya vitabu vinne, wacha nivitafute kwanza ikiwa vipo. Ikiwa havipo tuachane nayo. Tuanze na Qur'ani sura Al-Baqara aya 121.
Qur'ani Sura Al-Baqara aya 121 inasema hivi. Tafsiri ya Sheikh Farisi anasema wale katika ahli kitabu tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi na dash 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 dash. Hapo kuna Taurati, kuna Zaburi, kuna Injili. Taurati Nabii Musa, Zaburi Daudi, Injili Nabii Isa, vitatu. Kwa hiyo kwanza kusema kwamba Mwenyezi Mungu aliteremsha Torati, Zaburi na Injili ni sahihi. Lakini je, vinaishia vitatu hivyo? Tunaanza kutafuta hapa, tumepata vitatu, tunaendelea kutafuta zaidi ya hapo. Qur'ani 3:84 Suratul Imrani inasema hivi: sema tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na aliyoteremshiwa Ibrahimu na aliyoteremshiwa Ismaili na aliyoteremshiwa Isiaka na Yakubu na watoto wake na yale aliyopewa Musa na Isa na manabii wengine kutoka kwa Mola wao, hatubagui baina yao hata mmoja, na sisi tunanyenyekea kwake. Mtu wa Mungu unayenifuatilia, hebu naomba tusome hii aya tujenge hoja. La nini? Jambo la kwanza tuielewe hii. Mtume Muhammad kwa mujibu wa Qur'ani anaambiwa sema tumemwamini Mwenyezi Mungu, sawa, na yale tuliyoteremshiwa. Tuliyoteremshiwa hapa kwa mujibu wa hapa hii aya ndani ya Qur'ani ni Qur'ani. Tumemwamini Mwenyezi Mungu na tuliyoteremshiwa, maana yake Qur'ani. Lakini anaendelea kusema na aliyoteremshiwa Ibrahimu. Kumbe Nabii Ibrahimu kuna wahai aliteremshiwa, kama ni kitabu anacho. Na Ishmaeli na Isiaka na Yakobo na watoto wake Yakubu, na yale aliyopewa Musa. Musa alipewa Torati, na Isa alipewa Injili, na manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Hatubagui baina yao hata mmoja, na sisi tunanyenyekea kwake. Kwamba katika hawa manabii kwanza waliotajwa hapa, maana tumeona vitabu cha kwanza Torati, Zaburi, Injili na Qur'ani amesema tulioteremshiwa, maana Qur'ani ni ya nne. Lakini kuna manabii wanatajwa hapa pia. Nabii Ibrahim aliteremshiwa, Ismaili aliteremshiwa, Isiaka aliteremshiwa, Yakubu aliteremshiwa na watoto wake Bani Israeli, watoto wa Yakobo. Na yale tuliyompa Musa, aliyopewa Musa Torati, na Isa Injili, na Isa na manabii wengine. Manabii wengine hatujajua ni akina nani tena, kutoka kwa Mola wao, na hakuna kubagua. Muislamu ambaye anasoma, kama wewe ni Muislamu msomi, ndugu yangu, hakuna kubagua hivi vitabu. Na hivi vitabu vipo vya Ibrahimu, vya Isiaka, vya Yakobo vipo. Je, viko wapi? Hapo ndipo kuna shida. Na hizi dash dash zilizosemwa ni nini? Tunaona hapa, maana alisema na dash dash, Torati, Zaburi na Injili na dash dash. Ndio hizi anaanza kujaza kama kina Ibrahimu, Ismaili walipewa vitabu. Lakini wacha tuisiishie hiyo aya. Nithibitishe tu kwamba Ibrahimu ndani ya Qur'ani ana kitabu, Qur'ani 87 aya yake ya 18 na 10, aya yake ya 17 na 18. Sema Qur'ani 87 10, 87 18 na 19 inasema hivi: hakika haya mnayoambiwa humu katika Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Ibrahimu na Musa na wengineo na wengineo. Ibrahimu na Musa wana vitabu. Je, kitabu cha Ibrahimu kiko wapi? Kitabu cha Musa Muislamu kiko wapi? Torati iko wapi? Injili iko wapi? Kwa nini kuna Qur'ani peke yake? Iko wapi? Mtu aendelea kunifuatilia. Ninawasilisha hii mada kwa upole, wala hata sina chuki na mtu. Endelea tu kunifuatilia, wala hamna shida kabisa. Sasa tumeona hivi vitabu kwamba kuna vitabu vya Ibrahimu na Musa vipo. Kwa hiyo hizi dash dash vinataja watu kabisa na majina yao. Hebu tusome Qur'ani 4:163. Njoo.
Twende Qur'ani 463, anasema hivi. Qur'ani sura Nisa, sura ya wanawake, aya 163, anasema tumekuletea wahai kama tulivyowapelekea Nuhu na manabii wengine. Hapa kwanza tuanze kufikiria, tumekuletea wahai. Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa Qur'ani anamwambia Mtume Muhammad, tumekuletea wahai Qur'ani kama tulivyowapelekea Nuhu. Kwa hiyo Nuhu naye ana vitabu alivyopewa. Vitabu vya Nuhu viko wapi? Na manabii wengine baada yake. Na kama tulivyowapelekea Ibrahimu, Ibrahimu ametajwa tena kuwa alipelekewa, Ishmaeli, Isihaka, Yakubu na kizazi chake. Na kama tulivyowapelekea Isa na Ayubu na Yunus, Yona na Haruni na Suleimani na Daudi tukampa Zaburi. Yaani hapa vitabu vimetajwa hapa, vitabu vingi, lakini tunaambiwa tu mwishoni kwamba Daudi tulimpa Zaburi. Sijakataa, Torati alipewa Musa, Daudi kama haya yanavyosema alipewa Zaburi, Injili alipewa Isa. Lakini vitabu hivi vya Ibrahimu, Yakobo na vizazi vyake, Ayubu viko wapi? Mbona kunaonekana kuna vitabu vingine? Je, vimo ndani ya Torati? Je, vimo ndani ya Injili? Je, vimo ndani ya Zaburi au vimo ndani ya Qur'ani? Na ukiniambia vimo ndani ya Qur'ani, kwa nini tena Bibi Qur'ani inasema kama tulivyowapa? Maana yake vingekuwa ndani ya Qur'ani asingesema kama tulivyowapa. Lakini anasema kama tulivyowapa, maana yake zamani, kabla ya hapo. Lakini pia niendelee kukuomba uendelee kunifuatilia. Unifuatilie sana. Maana hapa tunaangalia dai kwamba je, Mwenyezi Mungu aliteremsha vitabu vinne peke yake? Mpaka hapo kwanza si kweli. Si kweli. Kwa sababu vipo vingi. Vitabu hivi vyote vipo. Sasa nifuatie niendelee kukupa vitabu vingine vingi. Mfano, tukisoma vitabu cha Minhaji Muslim hiki hapo, angalia hapo kwenye skrini. Minhaji Muslim ukurasa wa 42 kinasema maneno yafuatayo. Muislamu anaviamini vitabu vyote alivyoteremsha Allah na nyaraka alizowapa baadhi ya mitume wake. Na nyaraka, ndugu yangu, kuna nyaraka alizopewa baadhi ya mitume wa Mwenyezi Mungu na baadhi ya mitume wa Mwenyezi Mungu. Je, nauliza mtu wa Mungu naye nisikiliza, Muislamu, Mkristo, je, nyaraka zilizopewa kwa mitume ni nyaraka za nani na viko wapi? Viko wapi? Ni nyaraka gani? Lakini pia kwenye Qur'ani kama tunavyosoma pale kwenye Qur'ani 463 amesema tumekuteremshia wahai e Muhammad kama tulivyowapelekea Nuhu na manabii wengine. Hao manabii wengine ni akina nani? Bado kuna zaidi ya vitabu vinne ambavyo Mwenyezi Mungu ameteremsha. Viko zaidi ya vinne. Hapo tumeona tu kuna nyaraka, tena sio moja, nyaraka. Maana ungekuwa moja ingeitwa waraka. Nyaraka zipo nyingi. Zipo nyingi. Lakini wacha nikusomee kitabu hiki hapo. Hiki hapo ndani ya skrini kinasema, kinaitwa Raha za Peponi. Mwandishi wake huyo hapo unamuona hapo chini, sitaki hata kumsoma. Lakini ukurasa wa 15 kinasema hivi: kuna mitume 124,000 waliotumwa hapa duniani. Mitume 25, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao, wametajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Nao ni 1, Nabii Adam, 2, Idris, 3, Nuhu, 4, Hudi, 5, Salehi, 6, Ibrahimu, 7, Ishmaeli, 8, Isiaka, 9, Lut, 10, Yakubu, 11, Yusuf, 12, Shuaibu, 13, Ayubu, 14, Musa, 15, Haruni, 16, Dulikifl, 17, Daudi 18, Suleimani 19, Ilyas 20, Aliasa 21, Yunus 22, Zakaria 23, Yahaya 24, Isa 25, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapo 25 wametajwa ndani ya Qur'ani. Sasa hebu tusome Qur'ani 40. Hapa tumeona manabii ambao Mwenyezi Mungu ametuma ni 124,000 kuja kwetu. Ni mingi sana, manabii mengi, manabii ni wengi sana. Lakini je, hebu tusome hii aya itusaidie. Qur'ani 40 aya ya 78, nifuatilie tena hapo. Qur'ani 40 aya ya sake ya 78 nasema, na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako, Mtume Muhammad kabla yako. Wengine katika hao tuliwasimulia tumekusimulia majina yao na habari zao. Ndio hawa 25. Hawa 25. Lakini anasema na wengine hatukukusimulia. Na haikuwa kwa mtume yeyote kuleta muujiza wowote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na itakapokuja hukumu ya Mwenyezi Mungu kutahukumiwa kwa haki, na wafanyao mambo ya batili watapata hasara wakati huo. Kwa hiyo kuna mitume ambao ndani ya Qur'ani Mtume Muhammad hakusimuliwa, lakini kuna wale ambao ndani ya Qur'ani alisimuliwa majina yao mpaka na habari zao. Sasa hawa ambao hakusimuliwa, maana mimi nikisoma Qur'ani nitaishia kusoma mitume 25 peke yake ambao wametajwa katika kitabu cha Raha za Peponi, isipokuwa Ahmadiyya Jamiat wao wanaamini kwamba waliotajwa humo ndani ya Qur'ani ni 26. Wa 26 wakisema ni Ahmad, wakimaanisha Muhammad na Ahmad ni watu wawili tofauti. Hiyo mimi sitajali sana, lakini niko kwenye mada yangu leo. Hawa mitume 25 ndio waliosimuliwa, wale wengine 100,000 yote wako wapi? Tukitaka kuwafahamu tutawafahamu kwa njia gani? Maana hawa nao inawezekana walipewa vitabu. Hebu tusome kitabu kile cha Qur'ani 16 aya yake ya 43. Tutapata wapi hizi habari za hawa manabii? Hawa manabii ambao walitumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajasimuliwa habari zao. Tutapata wapi habari zao na majina yao? Qur'ani 16:43. Qur'ani shauri jambo jema sana. Anasema, nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahai. Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa ninyi hamjui. Ni kweli kwa mujibu wa Qur'ani, mimi sijui manabii wengine ambao Mtume Muhammad alisimuliwa. Sasa ninaambiwa na Qur'ani niende niwaulize wale waliopewa vitabu kabla yao, inawezekana wanavifahamu. Wacha tuone Qur'ani tafsiri ya Barwani, niko nayo hapa. Qur'ani tafsiri ya Barwani, nione walipewa vitabu vya kale ni akina nani? Akina nani? Wacha tusome Qur'ani hapa. Qur'ani 16 aya yake ya 125. Qur'ani 16 aya yake ya 125 inasema hivi. Nitasoma fafanuzi yake. Kwani 16:125 nasema, najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia, yaani Mayahudi na Wakristo. Unaona, Mayahudi na Wakristo walikuwa ni watu wa dini zilizotangulia na walipewa kitabu cha Biblia. Wacha tusome kitabu hiki Qur'ani sura ya 29 aya yake ya 47. 29:47 anasema, na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia ni kweli Kwamba kuna waliopewa kitabu cha Biblia na ni watu wa dini zilizotangulia, wanaitwa Mayahudi na Manaswara. Je, Qur'ani pia Sheikh Farisi anasemaje? Qur'ani 2 sura ya 2 aya yake, sura ya 2 aya ya 62 anasema maneno yafuatayo. 2:62 Qur'ani anasema hivi: katika walioamini mitume wa zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai. Kumbe walioamini zamani, walioamini zamani ni Mayahudi na Wakristo na walipewa kitabu cha Biblia. Wacha nikupe kitabu kingine. Kitabu kingine hiki hapa kinaitwa Halali na Haramu, ukurasa wake wa 223. Anasema hivi, ukurasa wa 223. Muislamu anaamini kuwa asili ya Uyahudi na Ukristo ni dini mbili za Mwenyezi Mungu. Hiki kitabu kinasema hivyo. Kwa hiyo hivi dini Mwenyezi Mungu mbili, hizi dini mbili alizipatia kitabu cha Biblia. Sasa ili tuende sasa tujue hao manabii ambao hawajatajwa ndani ya Qur'ani lakini walipewa vitabu, basi inabidi tuwaulize hawa watu wasomao Biblia. Wacha nichukue Biblia ituambie ni manabii gani. Ndani ya Biblia kuna vitabu 66. Na humu kuna manabii ambao hawajatajwa kwenye Qur'an. Hata nikikusomea pia utakubaliana na mimi. Hawajatajwa katika wale tuliowasoma. Mfano, Nabii Yoshua hajatajwa. Samueli hajatajwa. Nehemia hajatajwa. Ayubu ametajwa, lakini kitabu chake tunakipata kwenye Biblia, sio ndani ya Qur'an. Lakini alikuwa na kitabu, na kwenye Qur'ani ametajwa, alipewa kitabu kimo ndani ya Biblia. Lakini pia kuna Nabii Suleiman ametajwa ndani ya Qur'ani, lakini kitabu chake hakimo ndani ya Qur'ani. Kitabu chake vipo vitatu utavikuta ndani ya Biblia, kinaitwa Mithali, Mhubiri na Wimbo Ulio Bora. Kuna manabii wengine kama vile Malaki, Zekaria, Hagai, Sefania, Habakuki, Nahumu, Mika. Yona ametajwa kwenye Qur'ani, lakini kitabu chake hakimo ndani ya Qur'ani, kimo ndani ya Biblia. Hao wengine niliowataja akina Malaki, Zekaria, Hagai, Sefania na Habakuki na Nahumu hawajatajwa kabisa ndani ya Qur'ani. Lakini ndani ya Biblia wametajwa, majina yao yamesimuliwa, lakini pia na vitabu vyao vipo. Kwa nini tuseme sasa Mwenyezi Mungu anaishia vitabu vinne peke yake wakati kuna vitabu vingine hivi vya manabii? Hebu endelea kuona. Obadia, Amosi, Yoeli, Hosea, Danieli hawajatajwa ndani ya Qur'ani, wametajwa ndani ya Biblia na wana vitabu, na vitabu vyao vinaitwa kulingana na majina yao. Kama ni Danieli, kitabu kinaitwa Danieli. Na hivyo hatuwezi hii sentesi hii ya kusema ni vitabu vinne tu ni ya uongo. Ila vitabu vinne wanavyotaja ni kweli viliteremshwa, lakini sio vinne peke yake. Ni zaidi ya vinne. Ni zaidi ya vinne kwa sababu kuna manabii wengi hawajasimuliwa ndani ya Qur'ani. Tena hii inaitwa ni uvumi wa uongo. Ni uvumi wa uongo. Wacha nikusomee kitabu hiki. Kitabu hiki nitakusomea ndani nyaraka ambazo zimo ndani ya Biblia. Wacha nikusomee nyaraka mbalimbali ambazo zimo ndani ya Biblia. Nikusomee kwanza alafu nitathibitisha huo uongo wa hizo na nini. Hao ni manabii ambao wametajwa na hawajatajwa ndani ya Qur'ani. Nimekutajia na wale ambao wametajwa lakini vitabu vyao vimo ndani ya Qur'ani, vimo ndani ya Biblia. Vitabu waraka kama waraka wa Yuda haujatajwa ndani ya Qur'ani. Lakini Mwenyezi Mungu amesema kwenye Minhaji Muslim aliwapa nyaraka baadhi ya mitume. Yohana, nyaraka za Yohana hazijatajwa ndani ya Qur'ani, hajatajwa. Yohana ni Yahaya, lakini hajatajwa kama ana nyaraka, ana nyaraka ndani ya Biblia.
Ila Mwenyezi Mungu ndani ya hadithi Minhaji Muslim amesema tu alituma nyaraka kwa baadhi ya mitume, akiwemo ni Yohana na mitume wengine. Nyaraka za Petro zimo ndani ya Biblia. Nyaraka za Yakobo, Yakobo ni waraka ambao uko ndani ya Biblia, lakini Qur'ani haijawataja wala haina hii nyaraka haipo. Na hizi nyaraka, ukisikia nyaraka sio moja, maana ingekuwa ni moja angesema waraka. Kwa hiyo hizi nyaraka ni nyingi, kwa maana kutajia nyingi nyingi. Nyaraka za Paulo pia zimo ndani ya Biblia, lakini unaambiwa Mwenyezi Mungu alileta vitabu vinne peke yake. Hizi nyaraka na kwenye minihaji vimekubalika. Mpendwa, hizi ni sentensi za uongo na zinaitwa uzushi wa uongo. Waraka wa Petro, wacha nikusomee waraka wa pili wa Petro sura yake ya pili aya yake ya kwanza inasema hivi: lakini kuliondokea manabii wa uongo. Zamani huko kulitokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo. Na mimi nasema mwalimu anayefundisha Mwenyezi Mungu aliteremsha vitabu vinne peke yake, huyo ni mwalimu wa uongo. Kwa nini? Watakaoingiza kwenu kwa werevu uzushi wa kupoteza. Huu ni uzushi huu. Naam, ni uzushi wa uongo kabisa. Na hivyo basi, wacha nikuonyeshe. Unajua shetani anatamani sana kudanganya watu na kuwapoteza. Ukisoma Qur'ani 7:16, wacha nikusomee hapo uone. Qur'ani 7:16, Qur'ani 7:16 inasema hivi: akasema shetani, kwa kuwa umenihukumia upotevu, basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyoka ili niwapoteze. Kisha nitawafikia kwa mbele yao na nyuma yao na kuumeni, kuliani kwao na kushotoni kwao. Wengi katika wao hutawakuta, utawaona ni wenye kukushukuru. Kwa hiyo anakusudia kupoteza watu. Anakupotezaje? Anakupoteza kwa sababu anataka uichukie Biblia, usisome Biblia, useme Biblia imeharibiwa, ili uhangaike na Qur'ani peke yake. Lakini wacha nikusomee Qur'ani 6:156 inasema hivi, Suratul An'am: msije siku ya kiyama mkasema, hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili ya kabla yetu, Mayahudi na Manaswara au Wakristo, nasi tulikuwa hatuna habari ya yale waliokuwa wakiyasoma. Unaona? Kwa hiyo leo utachukia hii habari ya Biblia, utasema mimi nasoma Qur'ani peke yake. Lakini siku ya kiyama usije ukasema tulikuwa hatujui. Maana hiki kitabu anataka wewe mwenyewe akwambia kasome, viulize vitabu vilivyotangulia. Lakini hao walimu wanakwambia ni vinne tu, Torati, Zaburi na Injili. Torati yenyewe huna, Injili yenyewe hauna, Zaburi yenyewe hauna, unakalia Qur'ani peke yake. Utapotea mpendwa. Mimi nikushauri, chukua Biblia ukasome. Walimu wa namna hiyo ni wa uongo, ingawa unakuta wamevaa kanzu vizuri, wamejaa, wanaonekana ni walimu wazuri, lakini wacha nikusomee katika kitabu cha Wakorintho wa pili 11 yake ya 14 inasema hivi: wala sio ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao, watumishi wa shetani nao wanajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki. Mwalimu wa haki atakufundisha kusoma Biblia bila kubagua, kusoma vitabu vyote bila kubagua. Kwa nini usome? Ili uelewe. Wewe jifungie huku, siku ya kiyama usije ukasema tulikuwa hatujui walikuwa wanasoma nini wa Kristo. Ni changamoto mpendwa, mimi nikusihi, soma Biblia, soma Biblia. Usitumainie maneno ya kwamba Mwenyezi Mungu aliteremsha vitabu minne peke yake, utapotea mpendwa. Mimi ninakuombea Allah akujalie ukasome Biblia na ukaweze kuielewa. Na usisome ukiwa na malengo ya kupinga, soma ukiwa na malengo ya kuelewa mitume wa zamani walipewa nini na nini, walifundishwa nini na nini. Utaweza kuelewa haswa Biblia. Uachane na maneno ya ushindani ambayo hata hayana maana, yanaweza yakakuharibu tu.
Msikilizaji, lakini pia yanakuharibu wewe unayesoma. Mimi nikushukuru na nipende kuishia hapo. Someni Biblia, someni vitabu, someni nyaraka. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amani ya Mwenyezi Mungu, neema na baraka zake ziwe pamoja nanyi. Komenti, share na usubscribe. Tutakuwa tunakutumia masomo mbalimbali kwa kadri Mwenyezi Mungu anavyotujalia fursa. Mungu akubariki, Mungu na awe nawe. Asante, kwa heri.